Ni katika hafla ya kikao cha majadiliano baina ya mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi na baraza la magavana jijini Nairobi. Lengo kuu la kikao hiki likiwa ni kuangazia mikakati hitajika ya kuboresha na kuimarisha ushirikiano wa utendakazi baina ya serikali kuu na pia za ugatuzi, hasa katika masuala muhimu ya afya na pia usalama wa wananchi.
In areas of insecurity, for instance, if there's a conversation and you have doctors coming in certain hotspots, it is important because assume that you negotiate for a package of doctors or something, then the national government is unaware. Then unfortunately, and we have had incidents, you hear that the doctors have been kidnapped. It now ceases to be a county problem and it becomes a national problem.
Mudavadi akibaini kuwa kuna haja ya kusaidiana na kaunti ambazo huangazia masuala muhimu ya wakimbizi nchini, akisema kuwa ni jambo ambalo lina hadhi ya kitaifa na kwa kiasi kikubwa huhifadhi na kulinda haki za kibinadamu ikiwemo kaunti ya Turkana.
There's the Kakuma and there's Dadaab. Now, here's a situation where Kenya is playing its role in ensuring that matters of human rights, the refugee programs, and so forth. And we have an elaborate program called the Shirika Plan, which has received international recognition as a model of working with refugees and supporting countries that are in distress. It has received recognition. But which counties carry the largest burden? Turkana and Garissa.
Akiongeza kuwa kuna haja ya kuangazia maeneo ambayo rasilimali muhimu zinakotoka ili kuhakikisha rasilimali zile zinachangia kuimarisha uchumi.
Marine, the blue economy, aspects that will come up around mining and so forth. They are going to call for a lot of engagement between the national government and those county governments where these resources are vested. And therefore, we need to have a very clear understanding on how we will operate together.
Mkutano huu unajia wakati ambao bado naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki hajapatana na magavana wale, kwani amejukumiwa kikatiba kuwa daraja kati ya serikali kuu na zile za kaunti. Fredrick Wambua, Undugu TV.